Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Guys, kuna mtu pengine anaweza akanielezea kiundani Rabecca ameuawa na nini? Kwa sababu mimi nimeshtuka. Nimeshtuka guys, mpaka mwili wangu unanitetemeka. Kwa sababu sijawahi kusikia Rabecca anaumwa na Rabecca ni rafiki yangu. Hajawahi wala sijawahi hata kuambiwa kwamba ni ugonjwa gani Rabecca anaumwa. But sasa naona tu rest in peace, rest in peace, rest in peace. Mi nimeona mahali nikadhani pengine ni jokes ama tu ni vile venye saa zingine unafanya kitu watu wanakuweka RIP, kwa sababu si hata mimi mwenyewe nishai kuwekwa rest in peace, peace guys, nikadhani ni normal. But naona saa hii rest in peace imezidi sana kwa Rabecca guys. Kama kuna mtu anaweza akatuelezea ni kitu gani kimekutana na Rabecca, kwa sababu mimi guys, I hope sio ukweli. Jesus. Kwani binadamu anaishi ni kama taa linaweza likawaka sahi na likazima sahi. Guys, mimi niko shocked. Nisiwadanganye. Ni kitu gani kimemkuta Rabecca? Rabecca huyu mwenye anaishi Livingstone, sijui ni Livingstone or where. Huyu mama ni rafiki yangu, huwa tunaongea, sijawahi kusikia anaumwa kitu yoyote, but ni kitambo sijamuona akiingia live. I remember live yake ya mwisho ilikuwa kwa Mali Safi. Ilikuwa kwa Mali Safi akichambana na Ayola. Guys, ni nini imehappen kwa huyu mama? Ni nini imehappen kwa Rabecca? Guys, hebu jaribuni kunielezea at least iniingie kwa kichwa juu niko totally confused. What happened? Ni nini kimeua Rabecca guys? Jesus.